Sasa anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Kama umepewa uwezo wa kunena kwa lugha, wewe nena tu kwa lugha, mruhusu Roho Mtakatifu. Tumesema maombi ni kwa ajili ya ushirika. Unapoomba ushirika wako na Mungu unaimarisha. Mwambie Baba, hiki kiwango nilicho nacho ni kidogo, nataka kiwango kingine cha juu zaidi. Ukiwa tu umekaa, ukiwa tu umekaa, endelea tu kuomba. Manda kata laba sia amra tosa paya mashada badaba rapakana masana likatalabasata rapasana. Sisi sio sawa na watu wengine wa kawaida. Mambo ya Kigoma mwilini tunaamua rohoni. Ramakosiata likaparadosa sana makayata rapapapasana lakatalapario shata rakataya sana rabababa. Unanena mambo ya siri na Mungu kaparataya. Unapoomba hiyo biashara inaimarishwa. Rapapapasana lakatalamasata. Unapokea roho ya neema na kuomba, unapokea roho ya neema na kuomba. Shatatata rakatalama sana rabababa rapakayata lesakata rakakata sakakata rapapapa sataya elebokosa ekanamaya. Ile roho iliyomwendesha Eliya ikamvuta kwenye chumba cha maombi, ikuvute na wewe, ikuvute na wewe, ikuvute na wewe. Shataya kwenye chumba cha maombi ndio mahali pa kugeuzia hatima. Eliya alipokuwa kwenye chumba cha maombi alikuwa akitoka akitamka neno, akisema isiwepo mvua, mvua haipo, akisema mvua iwepo, kama sata akanabosa lesama mama mama rapasata yakatalamasana satarapa rapasana. Wewe sio dhaifu kama ukiamua kuomba, wewe sio mchovu kama ukiamua kuomba, wewe sio kulalamika kama ukiamua kuomba. Begin to pray. Rapasana yakanamasata rapapapasana. Yule malaika aliyemtia Yesu nguvu akutie nguvu na wewe, akutie nguvu na wewe, akutie nguvu na wewe, akutie nguvu na wewe. Hautaondoka kama ulivyokuja. Biblia inasema Yesu akarudi kutoka mlimani, akarudi kwa nguvu za Roho. Pokea nguvu za Roho, pokea nguvu za Roho, pokea nguvu za Roho. Hautaomba kwa sababu una hisia, hautaomba kwa sababu umeweka ratiba, utaomba kwa sababu unaendesha. Na roho iliyomwendesha Hana haikumwacha mpaka kitu kimezaliwa. Hiyo roho ikuendeshe na wewe kwa ajili ya watoto wako tu, hata kama sio kwa ajili yako. Hiyo roho ikuendeshe kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya uzao wako. Hiyo roho ikuendeshe kwa ajili ya taifa. Can a nation be born in a day? Taifa linaweza kuzaliwa siku moja? Ndio, linaweza kuzaliwa kama wakipatikana wanawake wa kuomba, kama wakipatikana waombaji, taifa linazaliwa. Tuzae taifa. Satanama radabashaka. Biblia inasema kwenye Yeremia, waite wanawake waombolezao, wawafundishe binti zao kuomba. Wanawake wa zamani walijua kuomboleza, wakafika mahali walikuwa walimu kwenye maombi. Wewe ni nani? Anza kuomba, anza kuomba. Unapoomba unajaza kitasa, kitasa kinajaa, kitasa kinajaa, kitasa kinajaa, kitasa kinajaa, kitasa kinajaa. Shayama karababababa hos andarabasata lekana mama radabos lemokorabaya sharabaya tala.